Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Ikawa asubuhi, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Leo ni siku ya nne kwa neema ya Mungu, tunamshukuru sana Mungu, bado tuna zero death. Bado tuna zero death na hatutegemei. Yaani hatutegemei. Tunaamini tutavuka boundary bila shida. Kuna mtu mmoja aliniuliza, madam, kwa nini kuku kila wakifika siku ya 20 wanakufa? Mimi sijawahi kuona hicho kitu. Sijawahi kuexperience hicho kitu toka nimeanza kufuga, huu ni mwaka wa 9 sasa. Sijawahi kuona hicho kitu kwamba kila vifaranga wakifika siku ya 20 wanakufa, mimi sijawahi kuona. Kama wewe kwako umewahi kuona hiyo kitu, basi comment hapo chini na utuambie inakuwaje na una uzoefu gani na hiyo siku maalum ya kufa vifaranga. Maana kama kila siku ya 20, basi hiyo ni siku maalum, inabidi tuifanyie sherehe kila siku. Kwamba siku ya 20 ya vifaranga wanakufa. Mimi sijawahi kuona kiukweli. Just joking, lakini sijui chochote kuhusiana na hilo na nimekosa majibu. Kwa hiyo hapa kwenye comment section, jamani, kama mnajua majibu, naomba myaweke kwenye comment section ili aliyeuliza aweze kupata majibu. Mimi sijui chochote. Sijawahi kabisa. Kwanza sijui kabisa hiyo siku kama ipo. Kwa sababu sinaga vifo kwa vifaranga kiukweli, sinaga vifo na sioni sababu ya kuwa na vifo. Na sijawahi kuexperience, kwa hiyo sijapata majibu hayo. Sina kabisa hayo majibu kwa kweli. Floor imechafuka kama mnavyoiona, lakini wala haina shida. Na stoi gazeti kama kawaida yangu mpaka mbolea ijae vizuri sana, ijae sawa sawa. Siwezi kutoa hiyo mbolea. Gazeti hilo siwezi kulitoa. Ya, ni utaratibu wangu tu, lakini wewe unatakiwa siku 3 4 toa. Kwa sababu wanakuwa tayari nyayo zimeshakomaa. Lengo ni kuokoa zile nyayo zao zisichanwe chane na hayo malanda hayo. Kwa hiyo siku 3 4 tayari nyayo zimeshakomaa. Kwa hiyo unaweza ukatoa tu gazeti. Ila mimi sitoi gazeti kwa sababu na sababu zangu. Ya. Naelewana eh? Me, I love you so much. Kama mnavyoona wanaendelea vizuri sana, wanakula, wanachangamka kiasi. Kuna baridi sana huko nje, kuna baridi sana. Wanachangamka kiasi na tunaamini wataendelea hivi mpaka mwisho. So we are good. We are very good. Wewe ukiwachunguza unaweza kuona hata kwenye nyuma yao kule hakuna kinyesi kinachoganda. Kila kitu kiko sawa kabisa. Kila kitu kiko sawa kabisa. Nafikiri mnawaona. Kila kitu kiko sawa kabisa. Wengine wako busy tu na misosi, wengine wanacheza, wengine wanatafuta pa kulala. Nimeomba anayejua majibu kwa nini kila siku ya 20 vifaranga wanakufa, naomba mtuwekee majibu hapo. Mimi sijui. Nimeshindwa hapo, sijajua kabisa. Mtihani hapo umenishinda. Nawapenda sana, muwe na siku njema. Naomba tu msubscribe, mshare, mcomment. Kusubscribe jamani ni muhimu sana, kusubscribe ni muhimu sana tafadhali. I beg you to subscribe my channel. Itakuwa vizuri sana. Love you my people.